Yes, Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe ni mtu wa maana sana mbele ya Mungu. Wewe ni mali kubwa sana mbele ya Mungu. Wewe ni mtu muhimu sana mbele ya Mungu. Usihisi kama Mungu amekusahau, bali Mungu anakukumbuka wakati wote. Nawe ukupaswa kulitambua, nawe ukupaswa kulijua hilo. Lakini tulio wengi tunasahau kuomba ulinzi mbele ya Mungu. Tunasahau kuomba ulinzi kwa Mungu. Unaomaliza shughuli zako, unapotoka nyumbani kwenda kazini, unashindwa kuomba sala yako, unashindwa kuomba maombi yako ya ulinzi, ya kuomba Mungu akuwekee ulinzi, Mungu akuwekee kinga madhubuti ya kutoka nyumbani mpaka kwenda kazini. Tulio wengi hatufanyi hivyo. Unarudi kazini, unataka kupumzika usiku mpaka unalala, haujafanya maombi ya kuomba ulinzi, haujajiwekea kinga mwenyewe ya kuomba ulinzi. Mtu wa Mungu, ya kupaswa kuomba maombi ya ulinzi. Mafundisho na maandiko yapo wazi, yanatuongoza katika sala zetu, yanatuongoza katika maombi yetu ya ulinzi. Kumbuka, kila jaribu lolote linalokupata, jua Mungu ameweka mlango wa wewe kupitia. Majaribu mengine yanakuja kwa njia ya vipimo. Mfano, angalia majaribu aliyopatwa Ayubu. Ayubu alikutana majaribu kadha wa kadha, lakini hayakuishia yale majaribu tu, kwamba yale majaribu kwamba yamepitia Ayubu majaribu haya, alafu ikatokea labda Ayubu akafariki, labda shetani au adui akamzidi nguvu Ayubu akamteka. Hapana. Lakini yale majaribu aliyopitia na Ayubu, majaribu aliyokutwa na Ayubu, Mungu alikuwa amemwandalia mlango wa kutokea. Mtu wa Mungu, kumbuka kila jaribu linalokupata Mungu aweze kukuacha hivi hivi. Kuna mlango ambaye Mungu amekuandalia wewe kutokea. Kazana kuomba. Jijengee misingi ya kiimani ya kidini. Jua hakuna jaribu litakaloshinda mbele ya Mungu. Hakuna jaribu la aina yoyote ambalo litakukuta na likashinda mbele ya Mungu. Kwa maana kila jaribu Mungu ameweka mlango wa kutokea. Hivyo yakupaswa kuwa na imani, na unapoingia kwenye maombi omba kwa kumaanisha, kwa maana yupo Mungu akusimamiaye na yupo Mungu akulindaye, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Soma maandiko haya matakatifu. Wakorinto wa kwanza mstari wa 10, sura ya 10 kuanzia na mstari wa 13 unasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili. Na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mbona maandiko yanavyotuweka wazi? Maandiko yanavyotupa mlango wa kutuongoza. Maandiko yanavyotuonyesha mlango wa kuingilia. Na maandiko yanavyotuonyesha mlango wa kutokea. Unakwambia kabisa wazi kwamba pindi utapopatwa na jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea. Na hilo jaribu litakalokupata si kwamba litafika jaribu lile la kukuzidisha kabisa mpaka ukapoteza mauti, hapana. Lakini pamoja na hilo, Mungu atakuongoza na Mungu pia atakusimamia. Haleluya. Amina, mtu wa Mungu.
Hivyo ya kupaswa tambua kwamba kila ulipo na kila ukaapo Mungu yupo pamoja nawe. Ni lazima umshirikishe Mungu juu ya maandiko haya. Kwa hiyo unaposoma maandiko haya na maombi yako naambatanisha ukiwa na imani kabisa kwamba Mungu atatenda. Kwa kupitia maandiko haya niliyosoma, tufume macho pale mtumishi wa Mungu pale ulipo, fuma macho tuombe maombi haya ya ulinzi ili Mungu akasimame dhidi yetu na jeshi lake kuu la malaika linaloongozwa na malaika wako mkuu Mikaeli likapate kusimama imara juu ya maisha yetu ya kila siku, juu ya familia yetu, juu ya kazi zetu tunazozifanya kila siku, juu ya ndoa zetu, zikapata kusimama imara na malaika wakapata kusimama na moto wa Roho Mtakatifu ukapate kuwaka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pale uliposema, E Bwana Yesu na E Bwana Mungu wangu, ninakuomba unilinde dhidi ya majaribu ya dunia hii. Adui huja kwa ujanja, ukijaribu kudhoofisha imani yangu na kuniondoa katika njia zako, lakini wewe Bwana ndiye ngome yangu na ulinzi wangu. Nipe nguvu ya kusimama imara ninapokabiliwa na vishawishi. Nipe macho ya kiroho ya kutambua hila za adui zote na moyo wa ujasiri wa kuzikataa. Bwana, tembea nami kila siku ya maisha yangu. Ninakiri kupitia Yesu Kristo na ushindi, nina ushindi, nina ushindi juu ya dhambi na uovu wote. Nifundishe kutii neno lako Bwana Yesu, maana ndani yake kuna kinga na nguvu kwa uwezo wako Bwana. Asante kwa ulinzi wako na neema yako isiyoisha, neema yako isiyo na kikomo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kuenenda na maombi haya na maandiko haya matakatifu, Mungu akapata kukupa ulinzi pale ulipo. Malaika wa Bwana wakashuke wa ulinzi, wakapata kuizunguka familia yako usiku wa leo, wakapata kuizunguka familia yako siku ya leo, na kila jambo utakalolifanya likawe baraka mbele ya Mungu, na kila kitu utachokifanya malaika wa ulinzi wakapata kukutangulia pale ulipo. Familia yako ikapata kulindwa, familia yako ikapata kukombolewa, moto wa Roho Mtakatifu ukapata kuunguza kila nila zote za kishetani zilizofanywa dhidi yako. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaachilia ulinzi wa baraka, ulinzi wa neema, ulinzi mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, na damu ya Yesu ikafunike, damu ya Yesu ikawaangazie, nuru ya Bwana ikamulike, maana maandiko yanasema nayo nuru yang'aa gizani na wala giza halikuiweza nuru. Kwa maana kila jambo linalofanyika kinyume na mwanga, kinyume na utaratibu, linalokuja gizani, nuru ya Bwana huangazia, na kila jambo linawekwa wazi kwa sifa na utukufu wa jina lako. Malaika wa Bwana akasimama pamoja nawe na Roho Mtakatifu akakuongoze, ikawe baraka kwako wewe na familia yako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, amen.